Sasa leo nimekuja na mada ya muhimu sana ambayo unapaswa uisikilize na uitazame mpaka mwisho. Nimekuletea kanuni za kimafanikio ambazo zimethibitishwa. Na kwa nini nasema zimethibitishwa? Kwa sababu watu wote ambao wamepata kufanikiwa wamepita kwenye hizi njia na wamezi embrace. Kwa hiyo na wewe nakutaka leo utakaposikiliza hii video, utakapoitazama hii video, baadaye uende uanze kuziapply. Mimi huwa nasema katika kujifunza kuna baadhi ya vitu ukijifunza havihitaji rehearsal. Yaani ukishajifunza tu mara moja unahitaji uanze utekelezaji, kwa sababu kuna vingine ukijifunza vinakuwa na expiry date, kwa maana ya kwamba ulichojifunza jana sio lazima kiwe na matumizi leo. Kwa hiyo inawezekana kwa sababu ulijifunza jana ulipaswa kukitumia jana, na kama ukitumia jana inawezekana leo kisio useful tena. Kwa hiyo hizi ni mbinu ambazo ukishafundishwa tu, ukishazisikiliza hapa, nenda kaanze kuzitumia ili zikupe matokeo. Hizi ni mbinu zilizothibitishwa, ni kanuni zilizothibitishwa. Kwa hiyo nisikilize kwa makini, nitazame kwa makini, halafu utanipa maoni yako hapo chini. Subscribe account yetu ili tuendelee kuwa pamoja. Sasa kanuni ya kwanza ambayo nimekuletea ni tunasema fanya vitu ambavyo huvipendi. Kikawaida watu wengi hawapendi kuvifanya vitu ambavyo hawavipendi. Sasa kuna vitu vile ambavyo huvipendi ndio vitu ambavyo vinaweza vikakupeleka kwenye mafanikio. Kuna wakati utahitaji kuamka mapema sana kabla ya wengine hawajaamka, wewe unatakiwa umeshaamka. Kuna wakati utahitaji kulala kwa kuchelewa sana. Hii yote ni kwa sababu kuna vitu ambavyo unavitafuta. Inawezekana unaamka mapema ili utune mambo yako, utune ubongo wako ili ukae sawa sawa, inatoka usome, inatoka kuna vitu fulani useti agenda. Sasa hivi vyote ni vitu ambavyo huvipendi. Yaani ni vitu ambavyo mwili hauvipendi. Sasa kama hauvipendi, maana inahitaji ujilazimishe ili uweze kuvifanya. Bila kujilazimisha kufanya vitu vya aina hii, basi inawezekana wewe mafanikio yakakupita. Kwa hiyo jifunze kuamka mapema, lakini vile vile anza kwa kulala kwa kuchelewa, kwa sababu kuna watu ambao wanalala kwa sababu usiku umefika, lakini sisi tunasema wakati fulani anatakiwa ulale kwa sababu umechoka. Yaani kwa sababu umefanya sana, kwa hiyo umechoka. Kwa hiyo usilale kwa sababu usiku umefika au taa imezima au namna gani, ila ulale kwa sababu usiku huo unakuwa umechoka sana. Kwa hiyo embrace that rule number one, then you will see changes in yourself. Kanuni namba 2 inasema weka mipango inayotekelezeka na yenye ukomo wa muda. Watu wengi tunapanga mipango mingi, lakini mipango mingi imekuwa ikifia kwenye dari. Kwa sababu gani? Ni aina ya mipango ambayo haitekelezeki. Ni aina ya mipango ambayo sisi wenyewe hatupo radhi kuitekeleza. Sasa hii ni hatari sana, kwa sababu unaweza ukajikuta miaka inaenda inaenda, unakuwa na mipango yako kwenye dari. Nilikuwa nasoma nukuu moja ya Mohamed Dewji, nafikiri mnamfahamu, mdau wa Simba, mkubwa wa Simba. Yeye anasema watu wengi wanapanga, lakini mipango yao mikubwa inakufa kwenye diary. Yaani inafia kwenye diary. Kwa sababu gani? Hawaiweki kwenye execution. Watu wengi wanapanga, lakini wanaoweka kwenye execution plan wanakuwa ni wachache sana. Kwa hiyo hakikisha mipango uliyoiweka inakuwa na uwezo wa kutekelezeka. Unaweka mpango na una uwezo wa kuutekeleza. Hiyo inakuwa ni babu kubwa, lakini iwekee ukomo wa kutekelezeka. Yaani sio tu unapanga malengo, unasema mwaka huu nataka ninunue gari. Sasa hiyo inakuwa ni mbaya. Kwa sababu gani? Unakuwa hujaweka ukomo. Kwa hiyo huu mwaka inawezekana ukaisha ukafika hadi mwezi wa 12 na ukajikuta hujanunua mpaka tarehe 31 mwezi wa 12 haujanunua. Kwa sababu gani? Haukuweka ukomo. Kwa hiyo hakikisha ukiweka malengo yako unajiwekea na ukomo. Nataka kufikia mwezi wa 6 niwe nimeshanunua gari. Kwa hiyo hii inakuwa na deadline. Kwa hiyo set goals, set implementable goals with a deadline. Goals without deadline then yatatekelezeka wakati ambao inawezekana wewe mwenyewe usijue kwamba inawezekana yakawa nje ya malengo yako. Kwa hakikisha yanakuwa na deadline. Okay, hili wiki nataka nitekeleze kitu fulani, hakikisha kufikia Ijumaa basi umeshatekeleza kwa sababu ulijipangia muda huu. Sasa rule number 3 nasema tafuta mtu wa kukuwajibisha. Mimi wanasema kuna wakati nitakao ufikie uwe na mtu ambaye ulimwambia malengo yako na anakusimamia, na ni mtu ambaye akikupigia simu au akikutumia message unakuwa na hofu kwamba hii message itakuwa inasema nini, au akikupigia simu unakuwa na hofu ya kuipokea kwamba huyu anataka kuniambia nini, au kuna kitu nimekikosea. Kwa hiyo unakuwa na hofu ya namna hiyo. Sasa hii itakujengea hofu au itakujengea jitihada mpya ya kuanza kuyatekeleza haya malengo, kwa sababu unajua nisipofanya kuna mtu ataniwajibisha. Kwa hiyo hakikisha una mtu wa aina hiyo, akikupigia simu unaanza kutetemeka, atakuwa anataka kuzungumza nini. Sio wote wanakupigia simu alafu unaanza kufurahi, unaanza kuwapa visingizio, Na una entertain. Kuwa na mtu ambaye ukimpa visingizio vyako kwa nini hujafanya hicho ambacho ulikipanga, basi anakuwa mkali na anaweza akakuwajibisha kwa namna ambayo wewe mwenyewe utaona unahisi kuwa na discomfort. Kwa ili uhisi kuwa na discomfort, unahitaji mtu wa kuwajibisha kwenye malengo yako ili ufikie malengo yako. Watu wengi ambao hawana wasimamizi wa malengo yao, wengi wamekwenda kupotea na hawajawa committed kwenye malengo yao, na wamejikuta wakitoka nje ya yale malengo yao na wameshindwa kufanikiwa kwenye maeneo ambao walikuwa wametaka kufanikiwa. Namba 4, nasema fanya mabadiliko. Hakikisha unafanya mabadiliko. Mabadiliko sio kitu chepesi, kwa sababu kuna wakati yatakuumiza, lakini matokeo yake huwa yanakuwa ni mazuri sana, kwa sababu yanakuja na vitu ambavyo vinakuwa ni vizuri sana. Kama inawezekana akaja na pesa, inawezekana akaja na mialiko mingi ya kwenda kufanya seminars mahali kama wewe unazungumza. Kwa hiyo inakuja na vitu vya namna hiyo. Lakini kingine nasema usiache kujifunza. This is the rule number 5. Don't stop learning. Never stop learning. Embrace learning each and every day. Usiweke kikomo katika kujifunza, kwa sababu ulichojifunza mwaka jana inawezekana leo kisiwe na matumizi tena. Kwa hiyo kama ni mtu wa kujifunza, maanake utakuwa unaendana na kasi ya mabadiliko kila inapokuja mwaka huu na mwaka huu. Hizi ndizo kanuni ambazo wanazitumia watu waliofanikiwa wote, na wewe ukizitumia hakika utakuwa utaenda extraordinary, utafanya vitu in a extraordinary manner. God bless you. Endelea kututazama. Hakikisha kabla hujamaliza basi umesubscribe account yetu ili uendelee kupata videos nyingi zaidi.